Wapate ushindi wa dakika 90. Akaamua kumpa red card ambayo haikupaswa kuwa red card,
Kwa nini unasema haikupaswa kuwa red?
alipaswa kumuonya mara ya pili kwamba wewe umeshamaliza, kwa hiyo inayofuata ni nyekundu, lakini refa wa mchongo kwa sababu ameshaangaliwa kuipa ushindi Yanga, akaamua kumpa nyekundu Sheikh Diakite ili kurahisishia Yanga kupata ushindi. Bahati mbaya Azam leo alikuwa bora zaidi kuliko Yanga na wakaweza kuzuia dakika 90 mpaka 120 bila kupata nini, bila kupata goli, lakini refa hajaridhika kutoa kadi nyekundu, akaamua tena kuomba penalti ya mchongo. Hey, penalti dhahiri kabisa refa kama kutoa ili Yanga iweze kushinda kirahisi. Mungu si Asumani akakosa pia penalti. Kwa amegusa wapi?
Alishika pale na mkono. Au mpira tofauti Dr.
Ule mpira umegonga mkono, sio mkono wa mpira.
Mo.
Umekiona kiwango cha Manula?
Manula kwa kweli leo excellent, keep up on it. Aishi Manula leo amerudi ile Tanzania wale ambao tulikuwa tunamjua sisi miaka ile, miaka mitano minne iliyopita. Leo nimpongeze kwangu mimi, man of the match ni Aishi Salum Manula, goalkeeper wa Azam, amedeserve kuwa man of the match leo. Pamoja kwamba amempendelea wala Musa Conte hakudeserve kuwa man of the match. Man of the match wa mechi leo alikuwa ni Aishi Salum Manula, Tanzania pale Morogoro Matombo. Lakini refa kwa sababu alikuwa ameshakuja watoto wake mfukoni, ameamua man of the match ampe nani? Wampe Bala Musa Conte na ushindi wampe nani? Wampe Yanga Afrika. Lakini leo
Au amefanya.
wamelazimisha Yanga awe bingwa.
Wamelazimisha tena.
Si umeona? Wao wamemtoa Sheikh Diakite, wangemwacha ndani Yanga ingefungwa.
Sasa dokta, kwa mfumo huu unafikiri Yanga hii ambayo imecheza leo ingekutana na Simba ingetomoka?
Ungetoa Simba hatungeshinda kwa leo kwa Yanga hii. Leo Yanga ilipelekwa mpira dakika 90, dakika 120. Azam walikuwa bora wa kila eneo kuwadhibiti Yanga Afrika. Angalia namna ambavyo Yanga alikuwa anapata muhawa kuendelea kuzuia. Ndio maana mwalimu akaamua kumuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa sababu gani? Kila wakati Azam FC walikuwa wanafika kwenye box ya Yanga Afrika. Unapozungumzia kwenye eneo la ushambuliaji, one third ya uwanja ni ipi? Muda mwingi washambuliaji wa Azam walikuwa Afrika. Sheikh Diakite anaonekana ni mwiba na mfupa mgumu kutafuna. Refa akabidi kuwarahisishia kazi, amtoe kwa kadi nyekundu ya mchongo. Umeelewa? Kwa leo Azam alikuwa bora na alikuwa deserve kuchukua ubingwa, isipokuwa refa amewasaidia Yanga kufanikiwa kuchukua ubingwa.
Vipi, umekiona kiwango cha Balla Conte? Watu walikuwa wanazungumza mara hivi, nafikiri ni mechi dhaifu mzima.
Balla Conte ni mchezaji wa daraja la kawaida mno. Wachezaji daraja kama Balla Conte tunawapata hapa Temeke, Wairesi wamejaa wengi. Wachezaji aina ya Balla Conte tunawapata hapa. Angalia Sheikh Diakite, bonge moja mchezaji, anticipation kwenye eneo la kushoto, dribbling speed with anticipation kwenye eneo la kushoto. Angalia running with the ball, namna ambavyo anaweza kumiliki mpira, chance creation, mashambulizi hatari. Huyo ndio mchezaji bora kwangu mimi kwa leo, kwa wachezaji wa ndani. Huyo Musa Balla Conte ni photocopy 100 kwa Bala Musa Conte, kwa nani, kwa Sheikh Diakite. Na wao wakaona alikuwa kabiki, refa akaamua kumtoa kwa makusudi ili awasaidie Yanga kushinda.
Lakini swali mkamata kibwana ile dokta.
Wapi? Kibana kwa gezo kama chapati kwenye kikaango cha mantulia pale Manzese, anageuzwa huku, arusha huku, apigwa dogo. Huyo Sheikh Diakite hatari. Wamekaba Kibana, Dickson Job, Baka nani, Ibrahim Bacca anakabwa.
Kwa mfumo huo unaweza kuamini kwamba Yanga Azam FC wangekuwa 11 wangepata ushindi kwenye mechi ya leo.
Nakwambia Azam FC leo kwa 11, Yanga alikuwa anakoa damu leo hapa.
Rodi Ala Chuma Mshele anaondoa penati. Umezungumziaje?
Kwani hujaona Aishi Manula amtaka penalti? Sema nataka penalti ya Aishi Manula. Aishi Manula leo ndio golikipa namba 1 na ndio maana mchezo mchezo leo.
Ila sio ya maamuzi alidaka. Sio penalty ya maamuzi.
Ile ifuate maamuzi angefunga pale kwa Yanga achukua ubingwa bila extra time, bila nani, bila penalti. Lakini penalti ya mwisho ambayo Yanga anasubiri kuchukua ubingwa ndio kipa anachukua. Ndio penalti maamuzi hizo. Golden chance hizo. Unaelewa? Kwa hiyo tuseme hivi, mimi nimpongeze Property. Nimpongeze Property na Nasoro nani? Mwenyekiti wa rais wa mwenyekiti wa klabu ya Azam nani? Nasoro Father anasoma aitwa Idrisa Nasoro ambaye ndiye mwenyekiti wa bodi ya ligi. Nimpongeze Idrisa Nasoro pamoja na nani? Na Property, Abdulkamil Property kwa namna ambavyo amekuwa na academy bora sana. Leo Yanga amesema academy ya Azam. Nitajia first 11 ya Yanga leo hapa. First 11 ya Azam hapa leo walikuwa watatu tu, wengine wote ana 20. Hiyo ndio imeamuliwa kwa hakika. Kwa hiyo kuipongeza Azam kuwa na academy bora.
Kwa Azam leo imetoa shule. Yanga anataka kujifunza kwa Azam leo namna gani ya kuandaa wachezaji bora. Ndio, na sisi tulifunga na under 20, kwani uongo?
Lakini hawajafungwa.
Eh? Wamesaidia kushinda. Kwa Azam inatoa shule kwa vilabu vikubwa vya Kariakoo na Simba na kuwa na academy bora. Angalia watu wapiga penalti wote, kama sio zaidi wengine wote wale under 20 uongo. Ya zaidi nani?
Pala. Sio wote lakini.
Waliopiga hata penalti. Wanapiga under 20, wanapiga penalti first 11 ya hata ya zaidi ya hachezi first 11. Huyo anaanzia benchi. Kwa leo Yanga Afrika imeonyesha mpira, imefundisha mpira darasani na under 20 ya Azam. Kwa ni pongeza management ya klabu ya Azam, viongozi wa Azam kupitia Popat pamoja na Idrisa Nasoro kwa kuwa na uwekezaji mkubwa kwa timu za vijana, kuwa na academy bora ambayo wao wanatoa shule. Wachezaji wote wa Azam wote wapumzika. Waliokuwa AFCON wote wamecheza. Fai amecheza. Pascal Msindo amecheza. Wote mapumziko. Vijana wana 19, miaka 18, miaka 17 ndio wameshika sharubu kwa Pacome.
Nataka kusema
Yanga wameweka full mkoko Pacome ndani. Max ndani. Prince Dube ndani. Pacome ametoka AFCON ndani. Kibwana ndani, Jobu ndani, Ibra bado wote ndani na bado refa akawasaidia.
Nataka kusema Yanga walikuwa hawajiamini wachezaji ambao wametoka AFCON wakawaambia njoo, lakini Azam wameweka tulieni.
Kaka, leo Azam imewashika sarubu watu wazima, watoto wadogo under 20 wamewapeleka mpaka dakika bila 20. Wao wenyewe kutoa jongo. Watoto wadogo wabichi wapewa Chamazi, watoto wadogo miaka 17, 18 wamepeleka Azam mpaka Yanga mpaka dakika 120 na bado refa wa mchongo kana anawapa anawafedha baadhi ya matukio ya Azam wanayaficha, matukio ya Yanga anawaambia twende, unaelewa vizuri? Leo kija wasumbua sana, nyekundu kanje. Azam wamecheza 9 kuanzia dakika ya ngapi? 76 mpaka 120. Hao wanaume wapigeni makofi. Hao wanaume.
Lakini pongeze pia kocha wa Azam FC.
Ehe, Florent Ibenge.
Wana utamu wenu.
Florent Ibenge.
Yeah.
Wow, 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 wow. Wote kocha. Ni bonge moja ya mwalimu. Angalia alivyosuka Azam. Confidence ile deliver kwa mindset za wachezaji. Wakagain mental toughness. Kujua kwamba hii ni Yanga tunakuja kucheza nao, lakini tucheze mpira, mpira uingie kwenye pitch. Ndicho ambacho amekifanya leo Florent Ibenge. Confidence, ana confidence ya juu sana kocha. Anawaambia hawa ni watoto wadogo, chezeni mpira. Anazuia, anakaba, anapanda, anazuia. Watoto wadogo wanatumia space, wanatumia nafasi, wanaachia. Hiyo ndio Ibenge. Bonge moja mwalimu, credit kwake, nimpongeze. Leo Yanga leo washukuru mwalimu leo. Mwalimu wa mchezo, yani refa wa mchezo, shukuru.
Bwana, nikushukuru sana.
Yeah.
Okay, DOKTA. Mo, tuzungumzie hili. Jana majira ya saa 5 usiku Young Africans waliweza kumtambulisha.
Bwana, tangu Yanga wamtambulishe Allan Okello, mimi sijapata usingizi toka jana mpaka leo.
Hujapata usingizi?
Sijapata usingizi wallahi.
Kwa nini?
Kwa sababu Allan Okello ni mmoja wa wachezaji ambao nilishawahi kushauri viongozi wa Simba baadhi wamsajili, wakaanza pia kumfukuzia, lakini mwisho wa siku amesajiliwa wapi?
Sana wamemzidi, wamekuzidi.
Yes, ni moja ya quality player ambao wamewasajili Yanga Afrika. Naomba credit Yanga Afrika. Wamesajili mchezaji mzuri sana Allan Okello. Tumemuona akiwa na Vipers msimu uliopita kwenye CAF Champions League, kwenye ligi kuu ya kwao, kwenye CHAN amecheza vizuri. Ni most contributor au most assist nchini Uganda. Lakini pia kwa top scorer nchini Uganda akiwa na Vipers, ni mchezaji bora ambaye ana uwezo kucheza namba 3, winga wa kulia, winga wa kushoto, kiungo namba 10, namba 9 na namba 8 pia anacheza. Huyo ni Allan Okello, mtoto mbichi mwenye miaka 22. Ni mtoto ambaye ana spidi, anaweza kupiga pass, good passer, anaweza kucheza nafasi, direct chance creation, lakini pia anaweza kufunga. Tumemuona kwenye CHAN anasumbua na AFCON. Mimi niwape credit, niwape sauti Yanga kwa kupata saini kubwa kama ya Allan Okello. Unapozungumzia X factor ni mojawapo ya Allan Okello. Sasa Yanga wana Pacome, wana Maxi, wana Allan Okello. Unaona vizuri? Sisi bado hatujapata zile X factor. Simba X factor wazidi wawili. Umeelewa? Ambao timu ikizidiwa unaweza kumuinua kwenye benchi akaenda kubadilisha matokeo. Lakini Allan Okello is there. Sauti kwa mchezaji mzuri. Kuna kazi kubwa hasa mwezi wa 3 tarehe 1. Nawaza sana. Mwezi wa 3 tarehe 1 nawaza mno. Nipeleke timu au isipeleke, kwa sababu kuna Allan Okello kushoto, Una Max Nzengeli kushoto, una Pacome Zouzoua namba 10, una Prince Dube namba 9. Kaka, hiyo timu hatari brother. Itakuwaje? Nawaza kwa toka jana sikulala, nikaamua kuingia Google, nikaamua kumsearch jinsi Allan Okello, nikaamua kuingia YouTube niangalie skills, passing, goal scoring za Allan Okello. Nimeona mshambuliaji hatari sana, ana uwezo wa kupiga magoli nje ya box. Sisi mpaka dakika hii hakuna mchezaji mwenye jina kubwa au hatari tumeshamsajili.
Lakini kwa mfumo mna lolote kujifunza kutoka kwa Yanga juu ya kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa?
Vipi sasa? Kama kila mwaka wasajili wenye uwezo mkubwa hatusajili, maana yake hatujifunzi.
Jeruti bado hajafikia yale ambayo aliongelea ahadi alizozitoa.
Jeruti ni mwekezaji ambaye tunamtegemea sana, na kila msimu sababu msimu ujao atasajili. Ni mwekezaji mzuri ambaye na Simba tunapaswa tumuunge mkono kwa kununua bidhaa zake, tununue jezi. Sasa kwenye ofa, kwa msimu wa ofa, ili aendelee kufanya vizuri na klabu ya Simba, aendelee kutupa pesa tusajili, tulipe posho wachezaji na hatimaye tupate timu bora. Lakini hii klabu yetu ya Simba bado inahitaji maboresho makubwa sana. Inapaswa tuambiane ukweli kwamba Simba bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili timu yetu ifanikiwe kusonga mbele. Kuna kazi kubwa ya kufanya ili tupate ubingwa wa NBC Premier League. Tumekosa ubingwa wa Mapinduzi Cup, amechukua Yanga Afrika. Tumekosa ubingwa wa Ngao ya Jamii, amechukua nani? Yanga Afrika. Bado NBC Premier League, bado FA, bado CAF Champions League. Je, tutachukua? Kiulizo, je, tutachukua?
Mjiulize sasa.
Kwa hiyo kwa mwenendo huu hatuwezi kuchukua ubingwa wa NBC Premier League kama hatutaki kubadilika na kufanya maboresho. Tuambiane ukweli, tuvutane ili timu isimame, tuache kuongopeana.
Simba mnaingia mzigoni kutafuta kipa mwingine ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Manula amekuwa akihusishwa na kikosi hicho, lakini kunaonekana kana kwamba mnaona aibu kwa sababu mlimfukuza, yani mlimwacha kwa ubaya.
Manula, Aishi Salum Manula is the best goalkeeper. Ni goalkeeper mzuri. Of course mimi nimpe credit kwa mechi ya leo ambapo ameweza kucheza kwa weledi mkubwa na ameonyesha uwezo mkubwa, na mimi nimesema he deserved kuwa man of the match leo. To me, kiniambia man of the match alikuwa ni Aishi Salum Manula na wala sio Musa Barakonte. Kwa hiyo nampa credit hiyo. Lakini sisi Simba kumwacha ni kwa sababu tulikuwa na goalkeeper wazuri zaidi yake, kina Yakubu Selemani, Musa Pipi Kamara, lakini Ayubu Akrede alikuwepo kipindi kile, Hussein Abel. Ndio maana tukaamua kuachana naye ili akapata changamoto sehemu nyingine, sababu Simba alikuwa misimu 6 kama sio misimu 7.
Shukrani sana.
Kila heri.
Shika.